Na kwa taarifa nyingine, hii ni ya kutatanisha, ni kwamba wasimamizi wa kampuni moja ya maziwa katika eneo la Limuru, kaunti ya Kiambu, wamekamatwa wakihusishwa na makosa ya kuwadhalilisha wafanyakazi wanawake ndani ya kampuni hiyo kufuatia tetesi kwamba wanawadhulumu. Haya yalitokea baada ya kisodo kilichotumika kupatikana katika maeneo ya kazi na wasimamizi hao kuwalazimu wanawake kutoa nguo ili kukaguliwa waliokuwa katika kipindi cha hedhi. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi na taarifa hiyo kwa kina.
Akithibitisha kukamatwa kwa watatu hao, kamanda wa polisi katika eneo la Limuru Philip Mwania amesema kuwa wanaendelea kuchunguza kisa hicho cha kutatanisha, kwani kampuni hiyo imehusishwa na tetesi nyingine zaidi kuhusu dhulma dhidi ya wanawake.
Wakitoka kazi walilazimishwa kutoa nguo waangaliwe kama wako na hedhi, ambayo ni kitendo ilikuwa mbaya, ni ya unyama sana. DCI waliweza kuenda kwa hiyo kampuni na tukashika wamama watatu ambao ni management. Tuko na wao kwa cell, statement ziliandikwa na wanaenda kotini.
Hata hivyo, wakuu wa kampuni hiyo wamesema kuwa tayari wamewachukulia hatua baadhi ya maafisa wake na kuwasimamisha kazi kwa muda ili kuendeleza uchunguzi.
The company is fully cooperating with the police, and the company will be conducting a full internal investigation. All individuals involved have been suspended pending the company's investigation.
Kisa hicho kimekashifiwa vikali na baadhi ya viongozi na wakazi wa Kiambu, wote wakitaka wahusika kuadhibiwa vilivyo kisheria na haki ya waathiriwa kupatikana.
It is very unfortunate that in this era, in this century, that we have people who are shaming women because of their periods. And as all we know that our period is something that is normal to us, and it's something that every woman experiences.
Watatu hao wanatarajiwa kufikishwa mahakamani pindi tu uchunguzi utakapokamilika. Margaret Kimathi,